Subiri moto hapo.
Shemeji tunaye tuna.
Mdogo mdogo.
Tumeolewa tujaolewa. Tumeolewa tujaolewa.
Shemeji.
Shemeji, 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 shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ولو كره المشركون. ثم إن الله أحل النكاح وندب عليه وحرم السفاح وبعد عليه، وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم وحده وخلق منها زوجها وبث منها كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكحوا تكثيروا فانكحوا رحمة القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعتين من تزوج خير من سبع ركعات. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شفرة الآخرة. وقد رسول عن نكاح السنة ما رغب عن السنة، وسمع النكاح للأنبياء وشعر الأصفياء وقد القول جميعا. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. من ترك الصلاة بشرك وفي وبالعظام العبادة استغفر العظيم الذي لا مغفور عليه. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. آمن بالشريعات وصدق بالشريعات ودم كل في الإسلام. واستغفر الله العظيم لي ولكم وجميع المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Abdalla bin Ahmed.
Abdalla bin Ahmed.
Sema labbaik.
Labbaik.
Mwambie ninakuozesha
Ninakuozesha
Zainab bin Said, ninamwakilisha baba yake Said bin Bakari.
Zainab bin Saidi, ninamwakilisha baba yake Saidi bin Bakari.
Je, umekubali kuoa?
Je, umekubali kuoa?
Sema naam, nimekubali kumwoa Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Naam. Kubali kumuoa Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Umetoa milioni 1, bado ni milioni 1.
Toa milioni 1, bado milioni 1.
Mwite tena Abdalla bin Ahmed.
Abdalla bin Ahmed, nimekuozesha Zainab bin Saidi kwa mali yake shilingi milioni 2.
Mwambie nimekuozesha Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2. Umetoa milioni 1, bado ni milioni 1.
Umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nimemwoa Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Naam. Nimekubali. Nimemuoa Zainab bin Said kwa mahari yake milioni 2.
Umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Toa milioni 1, bado milioni 1.
Mwite tena, mwambie nishakuozesha. Iti Abdalla bin Ahmed.
Abdalla bin Ahmed,
Sema labbaika.
Labbaik.
Mwambie nishakuozesha Zainab bin Said kwa mahari yake milioni 2.
nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Umetoa milioni 1, bado deni milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Naam. Nimekubali. Nishamuoa Zainab bin Said kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Toa milioni 1, bado milioni 1.
Mwite tena Abdalla bin Ahmed.
Abdalla bin Ahmed, nishakuozesha Zainab bin Saidi kwa idhini ya walii wake na kwa mahali yake shilingi milioni 2.
Mwambie nishakuozesha Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake kwa mahari yake shilingi milioni 2. Umetoa milioni moja, bado milioni 1.
Umetoa milioni 1, bado milioni 1.
Sema naam, nimekubali, nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake na kwa mahari yake shilingi milioni 2.
Naam. Nimekubali. Nishamuoa Zainab bin Said kwa idhini ya wali wake kwa mahari yake
Nitamwamrisha mambo mema na kumkataza mabaya, sitampiga wala kumnyanyasa wala kumkashifu, na kama ikibidi tuachane, na kama ikibidi tuachane, achana kwa wema.
Nitamwamrisha mambo mema na kumkataza mabaya. Sitampiga wala kumnyanyasa wala kumkashifu. Na kama ikibidi tuachane, tuachane kwa wema.
Rudie tena, sema nishakuozesha, sema nishamuoa.
Nimeshakuozesha.
Nishamuoa.
Al-Fatiha.
Dua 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 shehe, dua dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ان آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Walosema muui, walosema muui.
Kilichofanya ni muoe kwa sababu yeye sio mwanamke wa kwanza mimi kuoa naye, lakini kilichofanya mpaka mimi nikamuoa, kuna zile sifa ambazo mimi nilikuwa nazitaka mwanamke nimkute nazo ndio niweze kumuoa. Ni kitu kimoja tu yani ambacho kimefanya huyu mwanamke nimuoe, yani amekubali kuwa mke, yani hakuwa mwanamke ambaye alitaka tu kuwa na mume, ila alijipanga kuwa mke. Hiyo ndo sababu, yani ni mwanamke ambaye amekubali nafasi yake, ni kwamba mimi ni mwanamke, hivyo tu.
Pia Dulla, kitu kingine cha special ambacho pia umekiangalia sana kwa Zai na ikawa haraka haraka sana kiasi hiki,
Yani kuna heshima ambayo mimi nilikuwa nahitaji niipate kutoka kwa mwanamke wangu wa ndoa, si umeelewa? Kwa hiyo ile heshima nimeipata kwa Zailisa, hata bado sijamuoa. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu yoyote ya kutokumuoa. Yeah.
Sawa, Dulla, kuna maswali mengi baada ya wewe kutangaza kwamba unafunga ndoa siku ya leo. Watanzania wakatamani kusikia hii ni ndoa ya ngapi ambayo Dulla Makabila unafunga?
Hii ni ndoa ya pili. Na hii ndoa ya pili, ndoa ya kwanza ilishavunjika, kwa hiyo hii ni ndoa ya pili.
na ndoa itakuwa ya mwisho kabisa, si ndio?
Sio itakuwa ishakuwa ya mwisho.
Okay.
Sawa, umejiandaa kukabiliana na zile changamoto ambazo ulikutana nazo kwenye ndoa yako ya kwanza ambayo ikapelekea kuvunjika?
Na pia kwa Zai
Changamoto unajua changamoto zinakuwa zipo na nini, lakini kwa mimi nikimtazama Zailisa, unajua ukishakosea mara ya kwanza, mara ya pili inaweza kachukua muda sana kufanya maamuzi. Na hata watu watashangaa kwamba mbona juzi tu afu imekuwa tena naoa tena. Lakini mimi kwambeni tu kweli, yani ilibidi aolewe Zailisa kabla mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuoa. Yeah.
Okay? Sawa.
Okay, sawa, labda pengine watu unawajibu nini watu ambao pia mara nyingi Dulla Makabila wanamuombea mabaya tu, kama hiyo ulivyosikia sasa hivi unaoa, wengine wanadai Dulla Makabila hata dumu kwenye ndoa. Unahisi pia kwa nini watu wanakuwa wanakutabiria mabaya? Unahisi una maadui wengi labda?
Kwanza sijawahi mazuri hajawahi kunipa faida. Mimi wanaoniombeaga mabaya ndio huwa wananipa hasira, nafanya maamuzi, napiga hatua. Hata kwenye mziki kuna watu wananiambia mabaya, lakini mwisho wa siku mnaona tuna maisha yanabadilika, tunanunua magari, tunapata matuzo. Kwa hiyo wabaya wangu ndo watu special, mimi nawaheshimu sana kuliko wananiambia mazuri. Ukiniambia mazuri maana yake unanifanya ni relax. Lakini ukiniambia mabaya unanifanya yani ni kuprove wrong kwamba blaza wewe unataka iwe hivi hivi hivyo inakuwa hivi. Kwa hata mimi kumuoa Zailisa imekuwa habari ya kushangaza sana kwamba mbona imekuwa ghafla na nini. Lakini mimi naona nimechelewa sana kwa sababu Zailisa ni mwanamke ambaye kwa mtu unayejua kabisa mke kabisa wife material, unaona kabisa ilibidi ile siku alonikubalia tu kesho yake nimuoe.
Okay, sawa. Mimi Dulla nakuuliza la mwisho, leo kuna msiba umetokea wa mwanasiasa mkongwe, lakini pia alikuwa ni waziri wa mambo ya nje Membe. Wote tunajua umefanya kazi kwenye na serikali na mambo ya kisiasa. Tukumbushe moment yote na Membe enzi za uhai wake, kuna tukio lolote au Shughuli yoyote uliyokwenda kuperform akawepo, ama kuna namna yoyote mliwahi kufahamiana ama hata kumuona au kushiriki kwenye kazi zake?
Sikuwahi kuwa na ukaribu naye, lakini ni kiongozi ambaye alikuwa anatusupport sana vijana, sawa, anatusupport wasanii pia kadhalika, na alikuwa mtumishi mzuri kwenye engo yake. Kikubwa tu nimwombee Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Okay. Sawa, tukutakie kila la heri mzee wangu.
Ah, amechoka jamani, amechoka. Ah, inatosha jamani, waandishi habari inatosha, waandishi habari.
Dulla, kuna maswali mengi baada ya wewe kutangaza kwamba unafunga ndoa siku ya leo, na Watanzania wakatamani kusikia hii ni ndoa ya ngapi ambayo Dulla Makabila unafunga?
Hii ni ndoa ya pili.
Na ndoa itakuwa ya mwisho kabisa, si ndio?
Sio itakuwa ishakuwa ya mwisho.
Sawa, umejiandaa kukabiliana na zile changamoto ambazo ulikutana nazo kwenye ndoa yako ya kwanza?
Changamoto unajua changamoto zinakuwa zipo na nini, lakini kwa mimi nikimtazama Zailisa, unajua ukishakosea mara ya kwanza, mara ya pili inaweza kuchukua muda sana kufanya maamuzi, na hata watu watashangaa kwamba mbona juzi tu afu ndio tena naoa tena. Lakini mimi kwa kweli tu kweli, yani ilibidi aolewe Zailisa kabla mwanamke yoyote ambaye nimewahi kumuoa.
Okay, sawa.
Sawa, labda pengine watu unawajibu nini watu ambao pia mara nyingi Dulla Makabila wanamuombea mabaya tu, kama hiyo ulivyosikia sasa hivi unaoa, wengine wanadai Dulla Makabila hata dumu kwenye ndoa. Unahisi pia kwa nini watu wanakuwa wanakukadiria mabaya? Unahisi una maadui wengi labda?
Kwanza sijawahi mazuri hajawahi kunifanya. Mimi wanaoniombeaga mabaya ndio huwa wananipa hasira, nafanya maamuzi, napiga hatua. Hata kwenye muziki kuna watu wananiambia mabaya, lakini mwisho wa siku naona tuna maisha yanabadilika, tunanunua magari, tunapata matuzo. Kwa hiyo wabaya wangu ndo watu special, mimi nawaheshimu sana kuliko wanaoniambia mazuri. Ukiniambia mazuri maana yake unanifanya ni relax. Lakini ukiniambia mabaya unanifanya ni yani ni prove wrong kama brother, wewe unataka iwe hivi hivi hivyo.
Kwani umeoa?
Kwa hiyo hata mimi kumuoa Zailisa imekuwa.